Tutaomba kwa ajili ya neno ndio tuanze. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwanao mtakatifu, Baba, ni wakati mwingine Bwana tunasongea mbele zako Kristo, tukisema tu ni asante kwa wema wako, kwa neema yako Bwana. Baba, tulipoachana siku ya Jumapili, tulikuomba katikati ya wiki mpaka siku ya leo Yesu, tukaweze kutembea na tukaweze kuwa na wewe Bwana, na hata tutakapokutana mahali hapa Yesu wa Nazareti tutasema ni asante. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya vipindi vyote ambavyo vimepita Bwana, tangu asubuhi mpaka masaa kama haya Baba, tumekuona mkono wako mtakatifu Bwana. Umekuwa mwaminifu, umeonekana kwa kila mmoja ambaye anasimama hapa kunena, ananena yale ambaye ni yako Bwana mabwana. Waacha sifa na utukufu Baba zikakurudie. Hata mimi ninaposimama mahali hapa Yesu mwana wa Mungu, ninakuomba tu kwa ajili ya neno ambalo naenda kupeana kwa watoto wako Yesu, ninakuomba ukaweze kuwa nami, ukaweze kunipea nguvu zako Jehova. Nahitaji tu hekima yako mbele za watoto wako Bwana, ninaposimama katika madhabahu yako asubuhi ya leo, hata mchana wa leo Baba, naalika wema wako, naalika nguvu zako, naalika Bwana majeshi wako mtakatifu akaweze kunihudumia. Atakapofanya hivyo Baba, nitasema ni asante. Asante mwana Mungu, kwa maana unazidi kutushika mkono Baba. Jina lako likapewe sifa na jina lako likabarikiwe, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata tunaamini. Haleluya. Kwanza mimi kwa majina naitwa Justus Wabwire Nyongesa. Naitwa kwa majina aje? Sasa hizo tatu chagua ile ambayo itakuwa rahisi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Nimeoa na mke wangu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mke wangu ndiye aliniingiza kwa wokovu. Hata mahali alipo Roho Mtakatifu ampelekee ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mtu ambaye anapenda familia yake na mke wake ni mimi. Haleluya. Huyo ndio wangu na si wetu. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi ukimaanisha. Mchungaji, ndoa yangu naitambuanga. Haleluya. Na inafanya naitwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Na inafanya hata nakuwa na bidii ya kutafuta. Haleluya. Unajua kama ningekuwa natembea na matawi, natembea na kachupa ya kakwinja, singekuwa na bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa nalala hata kwa mtaro na ninaamka asubuhi. Haleluya. Na ninaamka kama nananuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mafikirio ya kukaa katika madhabahu saa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumpigie mchungaji makofi. Mchungaji anasema mambo mazuri. Hata mengi anatuambia tufungue account. Anatuambia tuende school, driving school. Bwana Yesu asifiwe. Anatuletea kompyuta mpaka hapa. Hata mimi mwenyewe sikuji. Jamani. Bwana Yesu asifiwe. Saturday, Wednesday kuja hapa. Hata kama ni kazi tafadhali. Hizi kazi tumeandikwa na asubuhi, mchungaji. Asubuhi ukitaka kujua watu wanatii. Ni vile tu siku ya Sunday ndio hatukuange tunatii, tunakuja saa 5 saa 4. Bwana Yesu asifiwe. Monday up to Saturday ukitaka kujua watu wanatii, simama tu kwa barabara na unaangalia hivi. Mbio, warm up. Hakuna Mungu pale ambaye umeheshimu na Mungu ambaye amekubariki hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niwarudishe wakati wa corona. Tuheshimu Mungu vile tulikuwa tumeogopa corona. Nani alitembeanga bila mask? Umeweka hapa imehang hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasahau hata simu hata wallet, lakini mask kwa mfuko au kuna huku na hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda gari mtu atamuke tu. Yes. Hatuna ambia dere mimi nashukia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mchungaji alituambia jana, kazi ya Mungu haina excuse. Tumeona katika Biblia wenye walitoa excuse, mara ya mwisho walienda. Haleluya. Angalia hata mwenye alimezwa na samaki, Yona, si mnamfahamu? Aliambiwa akasema huko siendi, na alijikuta kule. Bwana Yesu asifiwe. Musa huyu ambaye mchungaji ametaja asubuhi vizuri sana. Musa alichaguliwa, aliitwa na akaambiwa, akaanza kupeana excuse. Akasema mimi unaelewa tu mimi sijui kuongea. Sasa nitaanza aje? Mpaka akapewa mwenzake, ndugu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi ya Mungu haina ex. Ukijitetea, Gideoni alianza kuleta maneno mengi. Na juzi jioni, jana jioni pastor, nilienda nikakaa chini nikasoma hiyo maandiko. Pale Waamuzi 7 kuanzia 5-6 hapo inasema kwamba Gideoni akaambiwa, sababu watu ambao walikuwa nao walikuwa wengi, na Mungu akaona hawa kuna wale wa vikwazo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, hawa watu nakupea, lakini nataka nikwambie jambo na ufanye. Nataka niwatume mahali, yaani nawatuma katika mto, na yule ambaye atakuwa na kiu ama ya kuchoka, atachoka hiyo kasi, athubutu kukunywa maji kama ng'ombe, huyo usisafiri naye. Bwana Yesu asifiwe. Akunywe kama, Bwana Yesu asifiwe. Yaani achukue na mikono yaani ako tayari kupambana na adui. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wakivamia pastor, uko tayari. Haleluya. Unafikiria kuna wale wote wanatutakia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kila wakati wanazungumza, mchungaji anasema tukae kwa maombi? Hasa mama yetu anatuambia tudumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tuombee kanisa, tujiombee, tuombee wachungaji, tuombee watoto. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Ujumbe wetu wa leo ni sisi ni kina nani katika dunia? Hebu uliza mwenzako, wewe ni nani katika dunia hii?
Wewe ni nani katika dunia hii?
Unajua yeye anaweza jua jina yake tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza kuambia ati mimi ni Evans. Haleluya.
Amen.
Tufungue katika Biblia zetu. Matthew chapter 5. Kuanzia Matthew chapter 5 kuanzia 13 mpaka 16, na mmoja afungue Yeremia chapter 7. Tutasoma hizo vitabu mbili leo. Yeremia 7 kuanzia 1 mpaka 5.
Biblia inasema kitabu cha Mathayo 5 kuanzia 13.
Yeah.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa ila kutubwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Mstari wa 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen.
Mstari wa 17.
Na sita, wachia tu hapo. Chumvi ya wapi? Nani anajua chumvi? Paka unajua maandiko saa zingine nasomanga naanza kushangaa mchungaji. Yaani inatufananishanga, inatuweka tu. Inasema ati mimi na wewe ni chumvi. Haleluya. Na unajua kuna watu baadhi yetu hata chakula iwekwe chumvi na mpishi lazima aongeze. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi ukiona sijaongeza chakula yako chumvi, unajipigia kwanza makofi. Na chai ukiona sijaongeza chakula chai yako chai sukari, jua jipigie tu makofi mapema. Kama juzi tulikuwa kwa dada yetu, sikuongeza. Haleluya. Sikuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua chenye namaanisha ama chenye nasema, si ndio? Pale alikuwa ameshapima, sijui alikuwa anajua mimi yenye napendanga na alipika hivyo. Haleluya. Na ikawa sawa kabisa. Na nikafurahia. Chakula unaponipikia nikose kuweka chumvi, basi unafaa tujipigie makofi. Hata kama ni mke wangu, mimi namwambianga. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema nyinyi ni chumvi ya dunia. Unajua chumvi inatokea katika Biblia sababu gani? Uokovu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Unajua kama haingekuwa Mungu sote hatungekuwa hapa. Haleluya. Haingekuwa ati tuko ndani ya wokovu, hatungekuwa mahali hapa asubuhi ya leo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka inafika wakati, yani maandiko yanasimulia yenyewe, yanasema sisi wale ambao tumeketi hapa, sisi ni kama chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na yanasema lakini chumvi ikipoteza ladha yake itakolezwa na nini? Inauliza. Haleluya. Haifai kitu tena ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Hapa ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inasema ikikosa ladha inachukuliwa na inatupwa na inakanyagwa na watu. Hawa watu inamaanisha ni watu gani? Yaani inakanyagwa na wale wapita njia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni mwanga wa ulimwengu. Mji uliojengwa juu ya mlima hauwezi kufichika hata kidogo. Tafadhali. Wala watu hawawashi taa na kuifunika kwa debe, ila kuiweka juu ya kinara ili uangazie wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo ni lazima mwanga wenu uangaze mbele ya watu, ili wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Ati sisi ni taa na sisi ni mwanga wa ulimwengu. Yaani mtu anapokuona, haleluya, mtu anapokuangalia, kukuangalia tu peke yake, anaona ni kama ameshapona. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikuona kabisa anaona shida ambayo ako nayo ama ile hali ngumu anapitia ishafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anapokuona anaona ni kama ameona chumvi ndani ya maisha yake. Anaona ni kama ameona mwanga ndani ya maisha yake. Haleluya. Wakati tuliingia katika uokovu, tuliingia tukaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Chini ya jua, mpendwa dada, ndugu yangu, chini ya hili jua ambalo linawaka, kuna mambo ambayo Mungu hawezi jifanyia. Kujisifu na kujiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Uliumbwa, ukasaliwa, ukaokolewa na ukaombewa uokovu sababu ya jambo moja, kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo hali ya kumwabudu Mungu, kuna yule ambaye anatumika kukubadilisha ndio uanze safari ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule mchungaji ambaye alikuwekea mikono. Nani kati yetu ambaye anajiwekea mikono wakati wa kuokoka? Sasa hii chumvi tunajaribu kuifunika tu. Hatuwezi weka hata kwa chakula. Hatuwezi weka kwa chakula mwenzetu hata akule. Juzi tukiwa kwa dada yetu, mchungaji akauliza, ni nani kati yenu amewahi pika chai akaita jirani kukunywa? Hata siku moja tu. Waacha jirani kukutembelea, unapika unawacha hapo, unaenda kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Unamuita. Haleluya. Ama sisi tunaishi katika neno, tunaishi katika maandiko. Nguvu zetu zote zinatoka mahali hapa. Ndio unasikianga nunua Biblia. Na usinunue uweke kwa kichwa ati ukilala usiote ndoto mbaya. Ndoto haikujangi kwa sababu ya Biblia kuwa pilo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tutaanza mkesha, lazima kila mtu atakuwa na Biblia. Na ukikataa, kuna siku utajua kwamba Biblia ni ya maana. Saa ile utafika hapa, karao anakuja. Simama, unatoka wapi na unaenda wapi? Hauna Biblia. Utamwambia unatoka wapi na unaenda wapi? Hauna Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Simu ya pastor ya kwanza hauna, namba hauna. Biblia ni ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tujifunze. Biblia inasema sisi ni chumvi.
Unapotembea katika barabara, tembea ukijua wewe ni chumvi na unaonwa hata utembee njia ngapi. Kuna mtu unapokutana naye, sisemi ni nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeokoka. Haleluya. Sisi si ni watakatifu, hata kama si watakatifu tunaelekea kwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi mtu akikusalimia, Bwana Yesu asifiwe, utamjibu? Lakini kuna mwingine ukitaka kujua Biblia imesema ukweli, sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kuna mtu kanisani hakosi, kwa sifa hakosi, kwa kuinua mikono hakosi. Lakini mkikutana tu mwambie Bwana Yesu asifiwe, mzuri sana. Yaani usifikirie amekudharau. Kuna vile anajaribu kuhepa. Anahepa wale ambao wamemzingira hapo, wasijue anashindaga katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ploti ambaye anaishi isitambue kwamba huyu mtu anakanga katika madhabahu. Yaani anajaribu kuhepa yote kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani katika uokovu wako unaufanyianga wapi? Ni Sunday tu hapa ninaisha ama kuna wimbo ambayo uliimba ingawa mwimbaji nimemsahau. Inasema kila siku kwangu ni kama Jumapili. Mmewahi sikia? Jumatatu, Ijumaa. Yaani yote siku zote ni kama Jumapili. Nilikuwa nasema hapa kuhusu simu. Baadhi yetu tuko na TV katika nyumba zetu. Na ni vile tu Mungu hawezi nipea hiyo mamlaka. Akinipea, kuna vipindi ambavyo naweza siku ya Jumapili. Tena naweka kuanzia saa 3, si saa 12 asubuhi. Ya kwanza saa hii sijui ni nani, alikuanga Maria, akakuja Sultana, sijui ni nani saa hii mnaona. Mke wangu anapenda ile ingine sijui ni ya kutoka Mexico, wazungu. Yaani sasa namuulizanga ni nini unaona ndani? Bwana Yesu asifiwe. Na kijana wangu naye anapenda. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dada yetu amesema unachukua Biblia unasoma, anaangalia. Wakati nachukua tu Biblia kuanza kufungua, yeye naye anaenda kwa TV anafinya. Habari sana msikilizaji mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hasira hiyo inanishikanga, nasema huyu mtoto anaongozwa na roho gani? Juzi kuna Biblia ndogo tulipewa kwa shule. Ni ya Kisungu kadogo, New Testament peke yake. Nikaona amegusa haka anafungua, anasema si Mungu hata umeanza kufanya kazi. Na sasa anasoma Kisungu mwenyewe ako ka Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nikifika kwa nyumba ananiuliza, baba, naweza ona kipindi yangu? Nasema hiyo kipindi nilisema nikiwa hapa hakuna mambo ya ABCD hapo. Weka taarifa. Anamkanga na anaenda kuchukua hiyo Biblia na anakaa kwa kiti, hata kama asome anakaa tu nayo. Haleluya. Anakaa tu nayo. Namuonea huruma, namwambia fungua DJ sijui ni Jambo TV, sijui ni majambo gani hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni taa na wewe ni chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Tufungulie katika Yeremia 7 kuanzia penyewe.
Biblia inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili, ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
Ndio.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, Hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya.
Ndio.
Mstari wa 5. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake. Mstari wa 6. Kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe.
Ndio.
Mstari wa 7.
Amen.
Ndipo nitakapowakilisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele.
Amen. Fanya haya yote, hata yeye ako tayari kumwacha mkae hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani anatuma Yeremia mtumishi wake katika lango la nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasimama tu pale. Ili unapoingia anakuambia tafadhali ingia, lakini rekebisha njia zako na mienendo yako ili nami nikuache ukae hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi ni chumvi. Sisi ni mwanga, sisi ni kioo. Pale Mathayo imesema kwamba taa inapowashwa na iwekwe katika mlima haiwezi jificha. Bwana Yesu asifiwe. Uliokoka hata ufanye namna gani huko nje hautajificha. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisema usitembelewe hauwezi jificha. Haleluya. Sisi kwako tutakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ambayo tutakanyaga hapo hapo Judy, ndio tutajua kwamba wewe ni chumvi.
Amen.
Amos, hapo mchungaji atajua, kanisa litajua, mimi nitajua kama wewe ni taa ambayo yakumulika. Kama ulifunikwa haumulikangi, hiyo siku tutajua.
Tutajua.
Dada Roda, tuko tayari kujua hiyo chumvi ambayo iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa hapa, nilikuwa nasema hata saa zingine pengine ya jirani uione tu na macho. Haleluya. Najua nyanyangu alinifunza, alikuwa ananiambia kuna mambo zingine kwa dunia, angalia tu. Mwenzako akikukosea, angalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho dada yetu amesema hapa, hekima. Hekima ni kitu ya maana sana. Wazee sana sana naongea kuhusu wazee. Kwa wazee, yule ambaye alipata hekima kwa njia ya haraka ni Solomon peke yake. Hao wengine lazima mchungaji asimame atangaze. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaanza, huyu mama ananibeba kama mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wewe ni wa nani? Haleluya. Si wewe ni wa huyo mama? Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni kitu ya maana sana. Tubadili mienendo yetu na Mungu akutukubali tukae mahali hapa na njia zetu, mpendwa. Mungu anatujua. Unajua mara mingi huwa tunajifanyanga sisi tuko sawa, lakini Mungu anatujua tabia zetu. Anajua zote. Hello.
Hello.
Tunaelewana?
Hey.
Haleluya.
Amen.
Pastor amesema ile masomo lazima iwe na touch. Haleluya. Hii yangu sijui niache tu leo ama Mungu atashughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua dada yetu amezungumzia kuhusu hekima na akataja ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia sasa. Namalizia. Kama uko kwa ndoa, shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kama hauko, shukuru Mungu utapata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chini ya jua hakuna yule ambaye hana mwenzake. Hiyo ni mawazo ya kishetani ambayo itakudanganya, ambayo sababu hauna mwenzako. Na ndoa imejaa changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekaa katika ndoa miaka michache. Na hiyo miaka michache nimepatanisha ndoa ambayo imekosana. Ndoa mbili. Na kupatanisha usifikirie ni rahisi. Wanaweza sema wewe ndio chanzo cha hiyo shida.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kanisa hii kila wakati mchungaji anasema tunaanza na prayer, soul transformation, fellowship and relationship, integrity and character, tabia. Haleluya. Mchungaji, niliitwa mahali kufika tu hivi, dada ananiambia uliza huyu vizuri sana. Unaona vile unamuona hivyo hivyo tu, akienda kwa malasi ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mshipi na kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mzee anajitetea, analia, anasema yeye alininyang'anya blanketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hekima ni kitu ya maana sana. Hapo ukiwa mpatanishi utaanza wapi? Makosa utapea nani? Na minus kwa nani? Na Utaplus wapi?
Utaplus wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu tukiitwa mahali lazima mchungaji hapa hapo. Kuna kitu nilijifunza katika ndoa. Hakuna vile utaniita tu naamuka mchungaji kufika. Lazima nijue kwa hii safari yenye tunaenda nani hapa hapa amenibaki. Lazima niwe na mchungaji wangu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nitembee na yeye hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona changamoto. Na kabla hauendei mtu kukupatanisha, chunguza kwanza unaendea nani. Haleluya. Unaweza kuwa umeendea yule ambaye unatarajia afike asubuhi na usiku amefukuza bibi yake. Anakuja kwako akiwa bachelor. Yaani kwetu kwa tunasema senior ba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hekima ni kitu ya maana sana. Nimeona changamoto. Si kwangu kwa ndoa, tafadhali usiseme ati amesema ameona changamoto. Kwangu hata saa zingine Mungu bibi yangu na ananisomeanga. Na nakubali. Amenitoa kwa shimo. Unajua mwanaume kusema mke alimtoa kwa shimo si rahisi. Bwana Yesu asifiwe, si rahisi. Wangu alinitoa kwa shimo. Mnajua shimo kweli? Hawajanipata.
Mnapatana maibu.
Maibu. Mnapatana mko zero. 0 0, kiatu ni moja, longi ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wale wa nje wanasema sasa huyu ameoleka kwa huyu, hata mahari huyu anasalipa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mchungaji atifike saa hii ati nione mke wangu ati amezeeka. Ati nasaona hiyo kweli? Sasa hata kama amezeeka hata mimi nimezeeka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimezeeka. Hata mtu ati saa hii sasa rika zangu hii ati nakuta mtu namdanganya ati sijaoa na sijapata mtoto. Si mtu hata ananiangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza anaangalia kuanzia hapa na nafika hapa na nasema hii ni mzee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi huko siko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko na simu, kuwa transparent kwa ndoa yako. Simu baba yetu. Unaona hii simu? Iko na michoro ya kufungua hii simu kama sijui 100. Bwana Yesu asifiwe. Anamepeleka, amerudisha, ameanza, amefuta. Haleluya. Mpaka hata ukikwama mahali utumane huko, hata mama watoto hawezi futa na hawezi peleka na hawezi rudisha na hawezi anza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza nashukuru hili kanisa sana na nashukuru mchungaji. Anawekana mambo kwa
wazi.
Upende usipende upende.
Amen.
Ukatae usikatae uka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simu unapigiwa, mimi ni mwenye nyumba. Hii nyumba ni yangu, huu mke ni wangu, hawa watoto ni wangu, mali yenye iko kwa hii nyumba ni yangu. Na unapigiwa na unaenda huko kwa junction, ukugongewa huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sunday unakuja katika madhabahu. Na Biblia inasema wewe ni chumvi. Kwanza haujaonyesha mke wako wewe ni chumvi. Hata wewe si taa, mke wako akikuona anajiona ako kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wako akikuona anafaa ajione aliangukia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kanisa huko nyumbani nilikuwa naambia watu, mimi mke wangu saa zingine namwambianga. Unajua nikifika bwana ananiambia amuka uende shamba wewe. Namwambia, "Hey, yani lazima nilime ndio nikule." Bwana Yesu asifiwe. Na hata mimi akitoka kwa shamba namwambia hapa ukae na matope, unaona unaosha miguu. Mimi sikai na mtu Bwana Yesu asifiwe. Na hata nguo una change. Unajua mwingine ataniambia sasa na change hii na ushanipata. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kwa kanisa kwa ujumla. Hebu geuza macho yako uangalie wazazi wetu. Si mnaona wanafanana?
Uniform.
Ubavu wako ni wa?
Wako.
Na Mungu hawezi kupea mwenye ufanani na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mtang'ang'ana. Msipofanana mtang'ang'ana. Dada yangu, hata unafanana na mzee. Mzee anapoanga tu, hata vile wewe unapoanga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapendana. Na ni wazazi wetu, mama yetu, baba yetu. Wao ndio wanatulea. Konda akikosa mchungaji ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikosa mzazi ni shida kubwa sana. Uliza mimi niko na experience kukuwa na mzazi. Unajua mimi ninapoona mchungaji naonanga ni kama niko na babangu ambaye amenizaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapoona mama yetu hapa naonanga mimi sina wasiwasi. Hata nyumbani wanaweza nibeba wanipeleke kwetu mahali nimezaliwa. Haleluya. Na hata kwa kina mke mahali nilioa na wachukua kama wazazi wangu tunaenda na wao. Bwana Yesu asifiwe. Chukua namba yake. Hatutaki mambo ya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na namba yake. Na kaa na namba ya jirani. Chukua namba ya jirani, wewe chukua namba yangu. Mimi nichukue yako. Bwana Yesu asifiwe. Dada, chukua namba ya huyo. Hilo ndio kanisa. Haleluya. Na hiyo namba piga wakati ambao wakati unafaa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukinipigia saa 8 jua unaniamsha kuomba.
Amen.
Saa 8 za usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ama Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi ni watu wa mtu mmoja tukiwa hapa. Sisi ni kama familia ya mtu mmoja. Unapojiona uko sawa, ona mwenzako ako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ili nasi tunapolelewa hivi tujue tunalelewa na mama mmoja na tunalelewa na baba mmoja. Haleluya. Na Mungu atatubariki sana. Si Mungu awabariki. Yangu yameishia hapo, mengine Mungu atajaza pamoja na mchungaji. Karibu sana.
Powerful, powerful, powerful. Piga makofi mazuri. Amen. Si ametosha?
Amina.
Na hata yule wa asubuhi si ametosha? Na yule amelipua matoleo si ametosha? Si hata wewe pia umetosha? Si umetosha? Si wewe ndio next? Ikiwa kuna mmoja ako leo, wewe si ndio next? Si wakati nafika? Bwana asifiwe sana. Anasema mimi na wewe sisi ndio chumvi ya ulimwengu huu. Unajua ladies wanajua vizuri mambo ya chumvi. Sisi men saa zingine hatujui. Niulize one lady, kazi ya chumvi ni nini hasa? Chumvi, kazi ya chumvi ni nini hasa? One lady atusaidie. Tupatie kazi mbili ama tatu za chumvi. One. Number one, inaleta taste kwa chakula. Number two, number two, inafanya tu moja peke yake. Ukweli ni moja tu. Hapana, ni zaidi ya moja. Ingine. Taste, ingine. It acts as a food preservative.
Siharibike.
Am I right? Am I right? Inahifadhi chakula isije ikafanya nini? Ikaharibika. Sasa tuanze na taste. By the way, unaweza kula tu mboga bila chumvi. How do you feel? Unasikiaje hiyo chakula hiyo?